Moze, Moze, nikuulize kitu.
Uliza.
Hivi ni kwa nini unanipenda? Na ni kitu gani kilichokuvutia mpaka wewe unipende?
Mama, mimi nakupenda sana unajua. Yaani nakupenda kupita maelezo. Yaani kiukweli kuna wakati nahisi kama nimelogwa. Maana hata usingizi sipati kwa ajili yako. Na kila nikuonapo nakuwa na misisimuko ya hatari sana mama. Yaani nakuwa na hisia sana juu yako. Yaani nakupenda yani.
Ujue Moze, unaelekea kuwa chizi. Utampendaje mama yako? Mama mkwe wako ni sawa na mama yako Moze.
Unajua mapenzi ni kama upofu mama. Eh? Mtu akipenda haoni. Ndio maana kuna wengine wanakuambia kwamba kipenda roho hula nyama mbichi. Mimi nipo tayari kula nyama mbichi kwa ajili yako. Kwa hiyo haijalishi kwamba wewe ni mama mkwe au nini. Mimi nakupenda. Nielewe basi.
Hayo mawazo yako na akili yako inavyokutuma, futa, futa kabisa. Usije ukakaa kwenye akili yako ukafikiria kwamba unaweza ukanipata mimi. Yafuta hayo mawazo. Si umenielewa?
Sasa uliniitia nini sasa? Eh? Hasa unaniita afu uongee kitu ambacho kinaeleweka. Si ungeniacha nikafanya mishe zangu? Eh? Umenitia nini sasa? Kusumbuana tu.
Moze,
Unasemaje sasa? Eh? Mbona unanisumbua mama? We niambie basi kinachoeleweka. Unataka unasemaje?
nimekubaliana na ombi lako.
Mama. Rudie tena unasema?
Nimelikubali ombi lako.
Nilijua kweli kumbe nipo kwenye ndoto. I see. Nilijua mchezo wangu umeisha leo. Kumbe yote yale nilikuwa naota. Nashindwa hata kuamini kabisa.
Unaona mwanangu Moses, ujue kila siku nasemaga wa kutubu na mapepe, wa kutubu hujatulia, kutubu sijui nini, lakini msela nataka niuage ubachela. Yaani ule uuni, ule kusebenza nimekwambia kama uone kama kawaida yangu unavyojua mtu wa kusebenza, mimi nishachoka mwanangu. Yaani napigwa hela, unakuta na bukutano nenda sehemu, luka kijoti na luka kijoti dakika kadhaa tu nimepigwa hela mwanangu zimeisha. Nikakaa nikafikiria, mbona wakutubu natumia mipunga mingi sana? Yaani nakuta naekeza muda wangu mwingi sana napigwa, nikipiga harakati zangu tunajua kichupa nding. Alafu unajua mimi napiga sana vikalanga kalanga, ni maana nimepiga kalanga, nimepiga nazi, nimepiga nini, si unajua? Kuna napata shoti mwanangu. Nikakaa. Nikatambua kama mwanangu Moses anachonisemaga yupo sahihi. Mimi mwanangu nataka niage ubachela. Yaani usela nataka niuache. Mambo yangu yote unayojua wewe yale sijui mchizi tandema na kwa misuku ile sijui nini nataka niache sasa hivi nitafute piskali. Mtoto anaeleweka. Mtoto ambaye anaeleweka, mtoto kifaa yani, kingwasu kimetula. Kitoto kimetula na kichukua nga na kitia mjengoni. Au sio? Anataka muda wote nikirudi na kikuta mzee. Nga nga sipati tena masuala ya hasara mimi yaishi. Nataka nifuge mzigo ndani. Nataka nichukue pisi mwanangu.
Yaani wa kuchukua jiko mwenyewe nani wewe? Uchukue kabisa mwanamke uweke ndani. Eh? Maisha yako yenyewe ungaunga mwana. Kwa siku mlo mmoja, alafu unasema eti oh nataka nichukue mwanamke niweke ndani. Mbona unapenda kuchekesha watu wasiocheka babu? Hmm? Yaani wewe unamweka kabisa mwanamke eti ndani, naoa. Bado sijaona mtu wa kuoa.
Afu wewe mwanangu unajua unashinda kukuelewa kabisa mwanangu. Wewe bado unanichukulia poa. Oya mwanangu usimdharau mtu usimjua, afu watu wanabadilika. Unaelewa? Yaani watu wanabadilika ndio maana watu wanakwenda kule wanaomba msamaha. Yaani kama wewe hutaki kuamini muangalie yule mwanamke alikuwa malaya. Unajua? Yule salibadilika, alimuosha Yesu machozi yake miguu yake akamnawisha, akachukua kitaulo akamfuta maji, machozi yalitoka, machozi si unajua upako, machozi yalitoka mengi kinyama kwenye kisado akatia nga, akamnawisha nawisha, watu akashangaa. Kwa nini wewe unataka kunanilii huyu? Lakini akasamehewa. Na maana alibadilika. Yule si alikuwa tu mdangaji, lakini alibadilika. Watu tumpige mawe, tumpige vitofa. Wakaulizwa pale, wa nyinyi nani ataweza kumpiga kitofa huyu? Watu watenda dhambi kiba, lakini yule mwanamke si aliokoka. Ah, yule kaokoka, watu maisha Maisha yameenda. Sasa mimi nani wa kutubu? Mimi wa kutubu nisibadilike, mimi nakwambiaje mimi namchukua mtoto. Sasa nataka nikupange ili uelewe. Mtoto mwenyewe mimi nikwambie.
Yangu macho. Kama kweli umefikia swala hilo la kusogeza jiko ndani, ni jambo la heri, lakini bado siamini kwa wewe kuoa. Kwanza ni mtu gani ambaye unayetaka kumwoa?
Shi? Hapo ndo umekuja kwenye leli. Hapo ndo mimi nasemaga hivi, ungesema tukimwongelea Moses, tunamzungumzia mtu fulani hivi ambaye yani mkubwa, mtu fulani ana maarifa makubwa, yani ana ubongo ambao una sense sana. Yani kama yani wewe ungekuwa simu basi ungekuwa simu fulani kubwa zile. Unapiga picha kali, unatoa video fulani kali, alafu ndo mimi nakukubali. Watu wasemaga washikaji zako wote unawakubali nani? Mimi Moses ndo mwanangu nayemkubali, Moses Big. Moses huyo. Sikia ngombe kitu kimoja. Mimi hapa mambo haya nataka kukwambie, inabidi tuelewane. Pacha. Wewe niambia utonikataa lakini sio ngoja mbona unanikataa. Mimi nakukubali hauna baya mwanangu. Atasikia nikupange. Mimi namtaka yule shemeji yako anaitwa Lucy. Nataka nimchukue mtoto pale nimtie ndani. Na tulivyokuwa washikaji hivi, nikimchukua na Lucy, tunakuwa tumeoa familia hii moja. Ina maana ushikaji wetu unakuwa na ni ndugu. Na tunadumisha undugu na kwa bonge undugu mwanangu. Bonge yani undugu, yani ufamilia unazidi. Mambo nashikamana hivi. Ila unajua mwanangu hizi ngebe zote nazo zinazipiga ngebe zote hizi, ila kwenda kumface yule shemeji yako kwamba nimpangilie wewe mwanangu mimi wakutubu nimeelewa mzigo unaelewa kwamba mimi nimekuelewa sijui nini, inakuwa ni cheche. Ndio mimi nakupanga wewe mtu mzima uende pale ukampangilie, mwambie yule mshikaji kama usela uuni wote anauacha. Mimi namtaka mwanangu yule shemeji yako. Sichezei yani sipigi nikaacha, yani sibutui nikapita. Yaani pale najenga kibanda usikia muuni nimependa. Muuni nimeelewa. Najenga kibanda pale mwanangu.
Unajua Oktoba mwanzo ulivyokuwa unaanza kuongea nikajua mwanangu kidogo sasa hivi ameshapona. Yaani wewe nakufananisha kama wale vichaa wa Milembe ambao wanacholewa mlango afu wanaambiwa haya piteni hapa wote waliopona na wote wanataka waangalie waliopona. Afu nakuta wewe ndio yule aliyebaki yule. Alafu ukaja ukaulizwa kwamba vipi, mbona wenzako wanaenda mlangoni wanakimbilia mlangoni afu wewe ndio ukasema oh, mimi nimebaki na funguo. Kumbe wewe ndio chizi kuliko hata wale. Yaani wewe kwa akili yako mimi nikamtongoze shemeji yangu eti kwamba wewe unamtaka. Na umetula kabisa, yani umetulia kabisa kwamba wewe kanitongoze shemeji yako. Hivi una akili kweli ndugu yangu? Wewe aliyekuloga nahisi atakuwa amekufa. Oya, mimi na mambo mengi sana, tutaonana baadaye kama vipi.
Kwa sababu mwanangu ndio umenikataa au sio? Hii oya. Hapa ndo nazidi kuamini kweli hakuna Yesu mwenyewe kwenye utawala wa Pilato. Umenikataa mpaka hilo mwanangu. Sema itikeli mimi mwenyewe pale naenda nazengamisha. Mimi kwani sinamfuata pale mtoto namuelekeza wewe bana vipi? Ah, sema naye kipengele hichi mwanangu. Mpaka mtoto akuelewe. Kazi ipo. Kuja nikege tu kudadeki.
Yaani unajua hata sielewi nilichokifanya. Alikuwa anaelekea kukubali kabisa.
Moze, kwani kuna kitu gani nimekukosea? Mbona umekuwa tofauti sana? Yaani wewe ni wa kwenda kazini bila hata kunisemesha wala kuniaga. Mbona mwanzo ukuwa hivyo?
Alafu eti nimeenda kumwomba msamaha. Eti nimemwomba kabisa msamaha, mama naomba msamaha. Alafu mbona kama anaelekea elekea sasa hivi, maana hata anavyoniangalia macho yake nikimtazama naona kabisa ni mtu ambaye kaisha alikubali jambo.
Umekuwa mpole, umekuwa mkimya. Mbona kipindi kile wakati unanisumbua sumbua ukuwa hivyo? Kama ni hilo swala la kusema nimekusamee na bado ukaliweka moyoni, we ongea tu, mimi nitakusikiliza.
Sasa tafanyaje sasa? Nirudi nikaianzishe tena safari au nimkaushie? Naanzaje kushindwa?
Yaani safari ilikuwa imeshafika mwishoni, alafu nashindwaje? Kwa mfano Moses. Yaani naenda kabisa mbele ya mama na kumwambia naomba unisamee. Lakini kufanya hivyo nahisi kama ni dawa tosha, maana naona mama mwenyewe saizi anaanza kuelekea. Nikikumbuka maneno yake naona kabisa kaisha nielewa. Sometime ananiita alafu anajiumauma, hana hata jambo la kuongea. Siwezi kukubali kushindwa. Siku zote mechi zangu miwaga ni ushindi tu, siwezi nikashindwa. Sawa, nishajua la kufanya. Lazima, yani lazima jambo langu likamilike. Siwezi nikafeli kwa kitu kidogo hicho. Lazima jambo langu likamilike. Leo lazima nimwambie. Lazima nimwambie mama ukweli kwamba ule msamaha niliomba ulikuwa ni wa kinafiki tu, ila bado lengo langu lipo pale pale. Namwambia, lazima nimwambie. Hapana. Ngoja nijikaze. Mama. Mama. Au niache. Lakini haiwezekani.
Hey. Moses. Moses. Vipi, mbona umeduaa? Unawaza nini? Moses.
Amna mama, hakuna ninachokiwaza. Nimegonga sana mlango wako ukawa ufungui. Nikajua labda umetoka, ndo nikawa nawaza mama katoka kaenda wapi? Ila hakuna kingine ninachokiwaza mama. Sina maneno mengine.
Hicho ndicho kinachokufanya uwaze. Mimi nilipumzika tu. Haya, niambie, unasemaje?
Nilitaka nikupe taarifa za Jaki kwenye ile safari yake aliyoondoka jana. Ilitakiwa leo hao wamesharudi. Sasa kanipigia simu kaniambia kwamba kuna dharura imetokea, kwa hiyo hataweza kurudi leo, anaweza karudi kesho au kesho kutwa. Nikaona siwezi nikakaa na hili jambo, bora nikupe taarifa kabisa mama, ili ujue usije ukashangaa kwa nini arudi mwanao.
Sasa jamani, chakula cha usiku kula peke yangu inaboa. Unajua nishazoea Jaki akiwepo, hata kama umeenda kutembea, tunakaa hapo, tunakula, tunacheka, tunaangalia TV. Hivi TV ukawa uangalie peke yako kweli utaweza? Sasa basi mkwe wangu, naomba ujitahidi basi uwahi kurudi. At least hata tukiwa tunakula chakula tuwe pamoja. TV unajua kuna vitu vingine mimi hata sivijui. Naweza nikakaa hapo naangalia TV mpaka usingizi unanipitia peke yangu. Lakini ukija tukiwa tunaangalia TV hapo, tunakula, tunaongea mawili matatu, inakuwa afadhali kidogo, au sio babangu?
Okay, sawa mama, nimekuelewa. Kwa hiyo nitawahi kurudi mapema, maana hata leo yenyewe nitaka niende nikacheki mechi, itabidi niahirishe nirudi mapema.
Sawa, kwa sababu gani ujue? Jaki hizo siku mbili alizoenda akirudi tu wewe utaendelea na mizunguko yako. Ila kwa sasa hivi kwa kuwa niko peke yangu, jumba hili ni kubwa mwenzangu. Kukaa peke yangu.
Okay, sawa mama. Halafu okay.
Sawa, haina shida. Nitarudi mapema, tutakula wote chakula.
Sawa. Haya. Nakuona Moze una chat.
Shikamoo mama.
Marahaba. Moze, ujue jana umeniboa. Yaani umenikwaza mpaka nimekwazika. Yaani nimeumia jana. Ah! Hivi ni kwa nini unidanganye? Umeniambia mama nitawahi kurudi. Nimekaa mpaka saa 6 sijakuona. Nimepika chakula mpaka njaa imekata, kimenishinda kula. Kama ulikuwa hutaki basi si ungeniambia Moze? Matokeo yake nimeganda hapa. Nimepitiwa mpaka na usingizi, mbwa amening'ata. Yaani kwa kweli sijapenda Moze. Da.
Mama, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mimi nilivyoondoka hapa nilijua nitarudi mapema, lakini yaliyotokea huko mbele mimi sikujua mama. Maana nilipofika kazini ndo nikapata taarifa kwamba rafiki yangu Miranzi leo jana ndo ilikuwa siku yake ya kuzaliwa. Nikashindwa kukataa kwenda kwenye siku yake ya kuzaliwa kwa sababu yule ni jamaa wangu wa jirani. Alafu si unajua yule ndo mpiga picha wangu. Kwa hiyo nikashindwa kumkatalia mama. Alafu kingine nikawa napiga simu zako hazipatikani. Nilitaka nikupe hiyo taarifa. Kwa hiyo nitaomba unisamehe sana mama. Mimi sikupanga iwe hivyo.
Moze, Moze. Isije ikawa na mchiti mwanangu. Eh? Au hapo kuna nani vijana mke vingine vinakumendea mendea afu unajifanya kusingizia sijui party sijui nini. Wewe akija kujua Jackie. We shauri yako tu, usimsaliti mwanangu.
Sawa mama. Alafu Jackie nampenda sana mama. Yaani Jackie kwangu ni wakufa na kuzikana. Siwezi nikamwacha Jackie hata siku moja eti nikaanza kufuata wanawake wengine. Jackie anajua siri zangu mimi na mimi najua siri zake yeye. Yaani itokee tu bahati mbaya tu kuteleza, lakini sio ile labda kudhamiria kwamba bwana mama, lakini usije ukafikiria labda nimefanya hivyo mama. Naomba tu unisamee, haikuwa lengo langu mimi kuchelewa.
Mimi nimekusamehe. Ile isije ikajirudia tena, yani mimi nidanganya tena. Hapana. Yaani sitaongea na wewe, sitakusemesha, toka tunapitana pitana tu. Nikwambie kitu Moze. Nimekuandalia maji ya kuoga ya moto. Mbona umestuka? Nimekuandalia maji ya kuoga, nenda kaoge.
Nimeshangaa kwa sababu hiki kitu ni kigeni kwangu. Tangu nianze kuishi na Jackie, hakika hajawahi kuniwekea maji ya kuoga. Ndo tulivyozoeshana hivyo kwamba nikitaka kuoga nachota maji yangu naenda kuoga, Lakini leo unaniambia mama umeniandalia maji. Ni kitu ambacho kidogo kimenishangaza.
Unajua tena mabinti wa siku hizi mambo yote alifundishwa, lakini nashangaa ni kwa nini hajawahi kukuwekea maji ya kuoga. Hivyo ndio vitu muhimu kwa mwanamume, hasa kipindi hiki cha baridi. Tunatakiwa mwekee maji ya moto. Halafu kitu kingine, tangulia bafuni, mimi nakuja kuogesha.
Unasemaje mama?